ACT Wazalendo pamoja na chama chetu cha ACT Wazalendo tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli afuate utawala wa kisheria, lakini pia aiache demokrasia ya nchi yetu iendelee kama ambavyo aliikuta na sawasawa na ambavyo aliapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atailinda na kuitetea. Na moja ya jambo ambalo lipo katika katiba ya Jamhuri la Muungano wa Tanzania kuhusu nchi yetu, ukiangalia sura ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya 1977 sehemu ya kwanza ule ukurasa wa 19 kifungu cha tatu kifungu kidogo cha kwanza kinasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ya kijamaa ambayo haina udini na inafuata misingi na mfumo vyama vingi vya kisiasa. Kwa maana hiyo basi, kifungu cha pili kidogo cha hicho kutoka kifungu cha tatu kinasema hata hivyo vyama vya siasa vitasimamiwa kwa kufuata masharti ya katiba sawasawa na ilivyotungwa na Bunge la Jamhuri la Muungano kuhusu sheria za vyama vya siasa. Kwa maana gani basi? Kwamba vyama vya siasa kuwepo sio kwamba vimejitolea tu viwepo, vipo kisheria na sheria za vyama vya siasa zipo pale kuviongoza. Ni haki yetu vyama vya siasa tukafanya siasa. Nikichukua kifungu kidogo tu, sehemu ya pili ya sheria za vyama vya siasa, kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza inasema kila chama cha siasa kina haki, sio ombi, kina haki ya kufanya mikutano ya kisiasa na kufanya maandamano, ni haki. Hivyo basi sisi kama vijana wa ACT Wazalendo tunamuomba atuache sisi ACT Wazalendo tufanye siasa, tufanye mambo yetu ya kisiasa, kwa sababu siasa ni maendeleo. Wazalendo, tukimnukuu muasisi wa CCM JK Nyerere, yeye alisema ili upate maendeleo unahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora, ambao CCM hawana, na ndio huo unawapa tabu na ndio unatusumbua sisi tangu miaka 50 ya uhuru iliyopita. Sasa basi tunamuomba salamu zifike kwa Rais John Pombe Magufuli wakati anashughulikia chama chake. Maanake katika serikali zote zilizopita ni serikali ya Chama cha Mapinduzi zilikaa madarakani mpaka sasa, na ina maana katika hali yoyote tuliokaa sisi hapa tumefikishwa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo wakati anaendelea kuhangaika kuweka sawa na chama chake, kukiweka sawa chama chake, akiwaweka watu asubuhi, jioni anawatumbua, atuache na sisi ACT Wazalendo tufanye siasa kwa sababu ni haki yetu.